Nilipoteza wazazi wangu wiki 2 zilizopita, na sasa hii maisha imenikalia magumu sana. Haina budi nipambane, maana mimi ndiye niliyebaki, ila acha niende kutafuta.
Ah, dada, tungi kiko wapi?
Si nimekuachia huko nyumbani, si nilikuwa mimi nimetangulia huko, wewe mbona kuja nayo?
Mimi nilikuwa naona umekuja nayo tayari, kumbe nimeacha nyumbani.
Sasa tutafanyaje? Nitaenda mimi au utarudia wewe?
Enda wewe, sababu wewe ni mdogo wangu. Kwa vizuri ungerudia wewe.
Basi sawa, acha mimi niende, nisubiri hapo.
Changanyikiwa huko. Okay, hamna shida.
Kijana mdogo, endapo utazingatia hayo nitakayokuambia, basi maisha yako yatabadilika kabisa, hayatakuwa kama jinsi yalivyo.
Wewe ni nani?
Haina haja ya kunijua mimi kwa sasa. Kijana, sikiliza nikwambie, nyuma yako umeona nini?
Umeona mkufu?
Huo mkufu ambao umeona hapo, hakikisha unauchukua na unautunza vizuri. Kwa hiyo basi, usiwache upotee.
Vipi rafiki yangu Koki, maana kuna unakuta makopo.
Ah, ni maisha tu kaka. Unajua tangia wazazi wangu kufariki napata tabu sana.
Basi sawa kaka, mwanaume ni kupambana.
Sawa kaka, kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea zangu nyumbani, lakini usijali, baadaye nitakupitia.
Basi sawa kaka.
Eh, dada, mbona umechelewa sana?
Nilikuwa namaliza kitu huko nyumbani.
Basi sawa, acha nichukue mtu nikachote maji pale.
Mambo vipi kaka?
Poa. Ah. Ah. Dada, umemwona yule kichekesho?
Chekesho?
Eh, kichekesho. Yule kijana alifiliwa na wazazi wake kule juu. Sasa ameshakuwa kama mwenda wazimu.
Kaka, yule si kichekesho, ni matatizo tu aliyowapata baada ya wazazi wake kufariki, na pia si vizuri hivyo venye unafanya. Kumbuka leo yuko vile, sijui Mungu kesho yake amempangiaje.
Sawa dada, nimekuelewa. Maana ukianza kuongea wewe haumalizi.
Nimechoka lakini sikuchoka bure. At least nimepata kitu kidogo kuweka kinywani. Na rafiki yangu nimemwona kule na amesema atakuja, na sijui atakuja leo ama ni kesho, sijaelewa. Nani? Karibu. Karibu. Ah, vipi kaka?
Poa.
Karibu. Karibu ndani.
Asante.
Karibu kaka, na ujisikie uko nyumbani.
Asante. Kaka, nakuja hapa ili kukupa pole kwa sababu ulipoteza wazazi wako wote wawili. Najua si rahisi, lakini pole sana, hayo ndio ya dunia.
Afadhali venye umekuja kaka, maana napitia kipindi kigumu sana, na kutoka kule rudi hapa, kiukweli nimefanikiwa, japo si sana, lakini nashukuru.
Hebu niambie umefanikiwa kivipi?
Nimefanikiwa kuokota makopo mengi sana, naenda kuuza na nikapata riziki.
Oh. Okay, basi sawa. Acha mimi niende. Nitakuwa nakupitia lakini.
Basi sawa kaka. Alafu na mkufu una maana gani? Na leo udondosha ni nani? Na yule aliyenitokea kusema nichukue mkufu na niuhifadhi kwa na maana gani? Ila sawa, acha niuhifadhi.
Kijana, usiogope. Nimekuja hapa, nataka tuzungumze. Bado nao ule mkufu?
Ndiyo, bado ninao. Kwani unaotaka? Kwani una maana gani? Na ungekuwa tamani haungetupa na mimi nikauokota.
Natokea uokote huo mkufu. Hadi leo ni siku ya ngapi?
Ni siku ya sita.
Basi mimi ninaenda, nitakuja kukujibu siku ya sita.
Na hii ni ndoto gani? Na mbona inatisha hivi? Ila sawa, acha kumekucha saa hii, acha niende kutafuta.
Natokea uokote huo mkufu. Hadi leo ni siku ya ngapi?
Ni siku ya sita.
Basi mimi ninaenda, nitakuja kukujibu siku ya sita.
Ingia.
Vipi?
Poa, vipi?
Shwari. Nakuona umetulia mwenyewe.
Ah, kawaida juu nimetoka kuzunguka, lakini nimetulia.
Lakini mbona nakaa na mawazo sana?
Ni lazima niwe na mawazo. Naelewa tena kwamba mimi nilifiliwa,
Lakini tuache tujenge yajayo kwa sababu alikuwa tayari.
hata kama kaka, lakini bado yako kichwani.
Pole sana kaka kwa aliyokupata. Lakini naomba leo nilale hapa ili tupige story kidogo.
Hamna shida, wewe jisikie uko nyumbani.
Okay.
Acha niandae chakula.
Hivi nimwambie kuhusu mkufu ama simwambie? Acha nimwambie. Hivi nitaanza wapi kumwambia?
Kijana, hicho nachotaka kusema itakuletea shida. Kwa hiyo ingekuwa bora ungenyamaza kabisa.
Huyu mtu ameanza kunitisha. Wewe rafiki, rafiki, kumekucha.
Kaka, kumekucha sasa. Acha mimi nikaangalie madada zangu kule.
Sawa, wewe nisalimie basi.
Okay, sawa. Mambo zenu madada.
Ah, poa. Dada, nenda tukulie kiti kaka. Kaa hapo. Eh, mbona siku hizi huonekani nyumbani? Wako wapi siku hizi?
Ah, nimetoka kule kwa rafiki yangu leo ambaye alifuliwa na wazazi wake.
Oh. Basi ungetuambia kitu yenye wafanya ni kizuri, lakini taarifa pia muhimu. Sasa sisi tulikuwa na wasiwasi hatujui ulienda wapi.
Ah, dada, sio na wasiwasi. Mimi nimekuwa mtu mzima sasa. Kwa hiyo basi ondoa hofu kabisa.
Sawa, lakini endeleaje sasa hiyo rafiki yako?
Uko safi kabisa wewe.
Oh.
Eh. Dada, kuna chochote cha kukula hapa?
Hmm? Chakula kiko tumekuwekea.
Basi sawa, acha mimi nikakula alafu nirudi tena kule.
Oh, alafu hapo unga umebaki tu hiyo kidogo. Alafu mama tumempigia simu amesema sijui atalipwa kesho, sasa sijui jioni tutakula nini. Maana hakuna chakula.
Oh, usiwaze kabisa. Mimi hapa kuna kiasi kidogo cha pesa hapa nitakuachia. Tutaangalia basi mazingira.
Sawa.
Karibu.
Habari za jioni Koki.
Salama zako.
Nzuri sana.
Na karibu ukae rafiki hapo.
Asante. Koki, giza lishaingia sasa. Lakini kabla hatujalala, naomba nikwambie kitu.
Wewe sema tu, usiwe na hofu.
Koki, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini nikiangalia hivi kuna kitu unanificha. Hebu niambie, ni kitu gani chenye unanificha?
Kaka, usivunjane heshima. Sikufichi kitu chochote mimi. Ninachokwambia ni hicho hicho.
Okay, sawa. Kama kuna kitu unanificha, basi wewe sio ungwana kabisa. Maana hapa kijijini sioni kama wewe kuna rafiki mwingine zaidi yangu.
Na kaka, usiwe na hofu. Mimi sina shida yoyote kabisa. Kwa hivyo wewe ondoa wasiwasi.
Basi sawa, tunaweza tukalala maana kumekuwa usiku sana.
Basi subiri niandae chakula.
Mimi nishakula tayari.
Basi sawa.
Sasa huyu dada naye nimemtuma maji sana kawia sana. Na sana hata imefika usiku. Ah, nijilaze kidogo. Msubiri.
Dada, ndo haya maji nimekuletea.
Wewe nao umekawia. Ah, ilikuwa imesinywa, umeenda kabisa. Sasa tulale, maanake kumekuwa usiku. Ilikuwa kabisa nguo hapo.
Huyu lazima kuna kitu ananificha huyu. Lazima nitamchunguza.
Leo ni usiku wa sita na yule mtu wa ajabu alisema atakuja usiku, na leo ndio anakuja. Silali mpaka aje.
Koki, nimekuja sasa. Leo nimekuja kukwambia umuhimu wa huo mkufu, lakini kabla sijakwambia kila kitu, lazima nikupeleke pahali kesho. Nitarudi tena kesho saa 6 dakika 6 na sekunde 6.
Koki, amka. Koki, kuna shida gani? Mbona ukaa mwenye huzuni sana?
Mimi sina shida.
Mimi nakuona uko sawa.
Wewe acha.
Kuna nini unanificha basi? Basi sawa, acha mimi niende nyumbani, nitarudi jioni. Sawa
Sawa, wewe nisalimie nyumbani.
sawa.
Wewe rafiki, wewe enda huko kisimani, mimi naenda kujisaidia.
Okay, sawa, lete mtungi.
Usisubutu kumwambia mtu yoyote kuhusu huo mkufu.
Koki, kuna nini? Mbona nakuona una hema?
Hakuna kitu.
Umeona nyoka?
Hapana.
Umeona simba?
Hapana.
Sasa umeona nini? Basi niambie, ni nini kimekukuta?
Wewe acha tu, twende nyumbani.
Sasa Koki, mficha uchi hazai, na pia mficha maradhi kifo mumbua. Wewe kuna kitu unanificha, lakini sawa, twende zetu nyumbani.
Ona kila siku mimi mitaani wananisema, mara wananicheka, huku nako napitia magumu, mzazi wangu kufariki, sijui yani kwa nini niko hapa napitia hii mambo. Kwani Mungu usiniangalie na mimi, ila sitakata tamaa, nang'ang'ana hivyo hivyo, maana kukata tamaa ni dhambi pia kwa Mungu. Ila acha niende nyumbani. Naona huu ni muda mwafaka wa kujua maana ya huu mkufu, na alisema atakuja saa 6 dakika 6 na sekunde 6. Kwani saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 5:30. Acha nimsubiri.
Koki, nimekuja twende sasa. Kwa hiyo naomba uinuke, shikane na mimi twende. Koki, sasa nataka kukwambia maana ya huo mkufu. Mkufu huo ulikuwa mali ya mfalme aliyeishi katika kijiji kingine enzi za ukoloni.
Mfalme?
Ndiyo, mfalme. Na huyo alipofariki, mkufu huo ulikuwa chanzo cha migogoro. Watu waligombania sana ili waweze kupata huo mkufu, kwa sababu ulikuwa na nguvu nyingi sana na ile thamani yake. Hatimaye amani ikatoweka katika kijiji kile.
Na huo mkufu ulishia wapi?
Mkufu huo ulipotezwa na nguvu za mizimu na ukahamishwa mpaka kijiji hiki cha Kaza Moyo. Na kuanzia leo wewe ndiye mfalme wa hichi kijiji cha Kaza Moyo.
Mimi?
Ndiyo, lakini kwa masharti. Usiwahi kumdharau mtu wa aina yoyote, na wewe utakuwa ngao katika hiki kijiji cha Kaza Moyo. Na wewe mshikilio wa amani. Usiutumie ufalme wako kujinufaisha wewe mwenyewe. Na kila utakapohitaji msaada wa amani, basi utazame huo mkufu na useme hivi.
Ukisema nini?
Ee mkufu wa enzi za ukoloni.
Ewe mkufu wa enzi za ukoloni.
Naomba unipe amani katika kijiji hiki.
Naomba unipe amani katika kijiji hiki.
Nitakulinda kwa hali na mali.
Na nitakulinda kwa hali na mali.
Koki, mimi ninaenda na kutakia maisha mema. Na kuomba uvae huo mkufu.
Kijiji cha Kaza Moyo, mahali penye siri na maajabu.
Dada, nataka kumaliza shule wewe nini?
Nateseka baada ya wazazi kufariki, lakini moyo wangu haujakata tamaa.
Nataka kuwa daktari kabisa. Kazi nzuri lakini soma kwa bidii.
Kijiji kimejaa maajabu.
Ah, Melissa.
Ah, Tina, mambo.
Poa, ulikuja lini?
Nilikuja kitambo mimi huku, hata nimemaliza mwezi sana.
Oh, mbona ulikuwa ututembelei sasa?
Alikuwa sitaki kuwatembelea lakini sasa nimefika.
Hii basi hata ilikuwa nadhani bado uko Arabuni huko.
Nilikuja.
Ah, karibu kae.
Asante.
Mazuri ya huko. Ulituletea nini?
Nimeletea nguo, maembe lakini ni venye ilikuwa yani sina kwa kubebea sasa.
Oh, sasa umeacha huko, tutakujia basi.
Basi sawa.
Sawa. Kama kesho hapo. Ah, saa hii siwezi, maanake siwezi mwacha dada peke yake, maanake si unamjua huyu tabia yake oga oga, hajaacha.
Hajaacha.
Hajaacha, maybe kesho.
Basi sawa hapo kesho.
Kaka atakuwa yupo, sasa nitamwacha na kaka alafu mimi nitakuja.
Ama kweli Mungu hatupi muda wake. Hatimaye maisha yangu leo yataenda kubadilika. Ni mimi ndio mfalme katika hiki kijiji. Vipi rafiki yangu?
Poa sana.
Mbona uko peke yako hapa?
Ah, napumzika tu kidogo hapa. Na wewe umetoka wapi?
Ah, mimi nimetoka zangu matembezi.
Oh, basi hamna shida.
Sawa, acha mimi nielekee nyumbani. Maana mimi nimetoka hivi.
Rafiki yangu, umetoka wapi mchana huu?
Nimetoka mizunguko tu na saa hii mimi niko sawa kabisa. Mambo ya huzuni imeisha. Na hutawahi kuniona tena mimi naokota makopo.
Watu wakota makopo, sasa utakuwa unafanya kazi gani?
Kazi tu za kawaida.
Alafu mkufu uliupata wapi? Maana unaonyesha ni wa thamani sana. Maana mkufu kama huu ni nadra sana kuupata hapa kijijini. Hakuna mtu mwenye mkufu kama huu.
Kaka, usijali kuhusu mkufu. Wewe nipitie baadaye kule nyumbani nitakuelezea.
Basi hakuna shida.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani nikaandae chakula. Maana tumbo langu nauma sana.
Okay, hakuna shida. Inaonekana ni mkufu wa ajabu sana, lakini hakuna shida, nitaenda kujua baadaye.
Dada, tena huyo kaka amekuachia hiyo pesa ya unga.
Eh, ameniachia, ingia huko ndani uchukue kachukue unga na mboga.
Sawa.
Vipi?
Poa.
Wewe alikuwa anaenda wapi huyu?
Nimemtuma dukani akachukue unga.
Oh. Dada, kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani hicho?
Kuna yule rafiki yangu Koki, nilikuwa nimekaa zangu kule chini kule, lakini nimemwona amevaa mkufu wa dhahabu hivi, yani siuelewe yani.
Atakuwa aliupata wapi? Maanake hapa kijijini hakuna mtu mwenye anaweza miliki mkufu wa dhahabu hapa.
Hata mimi nashangaa, lakini amesema baadaye niende atanielezea kuhusu mkufu.
Oh, basi sawa, akikuelezea utakuja niambie.
Hakuna shida.
Hii nyumba imenichosha. Nitajenga nyumba nzuri, niwe na maisha mazuri, nioe mke, nipate watoto na hatimaye pia mimi niitwe baba kama wengine wanavyoitwa baba. Acha nijaribu kitu. Hivi yule mtu alisema nini?
Usiwahi kumdharau mtu wa aina yoyote, na wewe utakuwa ngao katika hiki kijiji cha Kaza Moyo. Na wewe mshikilio wa amani. Usiutumie ufalme wako kujinufaisha wewe mwenyewe.
Oh, nimekumbuka. Acha niongee maneno ili nithibitishe ukweli wake. Na pia alisema nisitumie huu mkufu kwa manufaa yangu mwenyewe. Kwanza naanza amani itawale hii kijiji. Tu, ewe mkufu wa enzi za ukoloni, naomba unipe amani katika kijiji hiki, na pia nitakulinda kwa hali na mali.
Umeona huu mwangaza?
Nimeona.
Sasa kutakuwa kuna nini? Ah, tuachane nayo.
Sawa, mimi niko ndani.
Ewe mkufu, naomba hii maisha ya kuchekwa, kunyanyaswa na kudharauliwa, naomba yaishe leo, na pia unipe kazi ili nijikimu kimaisha.
Imekuwa usiku sasa, acha nilale.
Wa, ama kweli siku njema onekana asubuhi. Yaani nimelala usingizi mzuri sana, ina maana huu mkufu ni wa kweli.
Karibu.
Ah, vipi?
Poa, vipi?
Shwari sana.
Karibu.
Asante. Ah, naona uko vizuri kweli leo, yaani uko na furaha sana.
Kabisa, ni kawaida.
Ah, sio kawaida yako lakini ujue.
Ah, maisha.
Sasa Koki, tuachane na hayo. Niambie sasa.
Kuhusu mkufu.
Si ndio?
Sawa, ni hivi.
Kijana mdogo, endapo utazingatia hayo nitakayokuambia, basi maisha yako yatabadilika kabisa, hayatakuwa kama jinsi yalivyo.
Wewe ni nani?
Haina haja ya kunijua mimi kwa sasa. Kijana, sikiliza nikwambie, nyuma yako umeona nini?
Umeona mkufu?
Huo mkufu ambao umeona hapo, hakikisha unauchukua na unautunza vizuri. Kwa hiyo basi, usiwache upotee. Mkufu wa enzi za ukoloni,
Ewe mkufu wa enzi za ukoloni,
naomba unipe amani katika kijiji hiki.
naomba unipe amani katika kijiji hiki,
Nitakulinda kwa hali na mali.
na nitakulinda kwa hali na mali.
Koki, mimi ninaenda na kutakia maisha mema, na kuomba uvae huo mkufu.
Wa kaka, ama kweli bahati ya mwenzio usilele mlango wazi. Yaani ukweli wewe ndo mfalme wa kijiji.
Ndio. Na sasa kila mmoja ataishi kwa amani, kwa furaha, bila fujo yoyote.
Ah, basi sawa kaka, itakuwa umefanya vizuri sana. Maana hiki kijiji kilikuwa kuna shida sana.
Usiwe na hofu, ondoa shaka. Sasa nataka kujenga nyumba nzuri na niwe maisha mazuri, maana hii nyumba hainifai tena.
Okay, basi hiyo ni jambo zuri sana.
Sawa sawa.
Basi kama unaanza kujenga usinikose kama kibarua basi. Si unaelewa hakuna kazi.
Wewe usijali, wewe ndio utakuwa msimamizi wa hiyo nyumba mpaka iishe.
Oh, nimefurahi sana kusikia hivyo.
Usijali.
Na unajenga hapa kijijini ama unataka kupenya ukajenge nje?
Mimi nitajenga hapa hapa.
Oh, utakuwa umefanya vizuri sana.
Ah, Melissa, mambo?
Poa, niambie.
Poa. Kaka jana?
Nzuri, sijui wewe.
Salama.
Basi karibu ukae tule. Osha mkono hapo.
Okay, acha mimi niende zangu nyumbani, baki salama.
Sawa, salimia.
Sawa sawa.
Mwanzo umefanya vizuri kuja, maana tu nilikuwa nataka kuondoka mimi hapa.
Oh, kwa ni bahati yangu.
Bahati yako, hata ngoja sasa nikakuchukulia nini hizo zawadi.
Basi sawa. Asante sana rafiki yangu.
Basi sawa, mimi hata ngoja nataka kwenda sana.
Basi sawa, tutaonana.
Dada ameenda wapi?
Anatoka kidogo, ameenda kwa rafiki yake. Sidhani kama atachelewa.
Oh. Okay, basi sawa, acha mimi nipumzike hapa.
Sawa.
Mambo kaka?
Poa. Hey, mbona mabegi tena unahama?
Hamna, nimetoka kwa rafiki yangu, ni zawadi zaliletea.
Oh.
Eh.
Zawadi gani tena?
Hata mimi mwenyewe sijui, maybe baadaye nitaangalia alafu nitakwambia.
Basi sawa. Dada, kuna kitu nataka niwaambie.
Kitu gani hicho?
Simwambia naenda kwa Koki, nimeenda kujua maana ule mkufu sasa.
Oh, kuna maana gani sasa?
Ni story ndefu sana, lakini kwa sasa Koki ndiye mfalme wa hiki kijiji.
Mfalme? Kivipi sasa?
Ndiyo mfalme, na kuanzia sasa hakuna jambo baya ambalo litafanyika. Maana ule mkufu ni kwa ajili ya hiki kijiji. Kuanzia sasa kijiji chetu kimepona kabisa.
Oh, basi jambo la heri hilo. Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante sana. Naweza kumpata babako?
Ndiyo, naweza kumpata. Karibu ndani. Karibu kae hapo.
Asante. Wa, kwa kweli Mungu hutoa mtu mbali. Mimi siamini hii nyumba kama ni ya Koki. Hey, na mimi ndo nilikuwa form 1 hapo. Na niliacha bado haijapigwa rangi, lakini kila kitu alimaliza sana.
Kuna mgeni wako hapa.
Rafiki. Habari?
Nzuri sana.
Karibu.
Asante.
Masiku.
Salama kabisa.
Jisikie uko nyumbani, hapa ndo nyumbani kwangu kama unavyojua. Jisikie huru kabisa.
Hamna shida.
Vipi? Babako alikuja kutoka India?
Ndio, alikuja, yuko hapa nyumbani sasa.
Nzuri sana. Na vipi? Nasikia mamako yuko Arabuni.
Ndio, yuko Arabuni mpaka sasa hajarudi. Aliongeza mwaka mmoja tena. Anakuja mwaka ujao.
Nzuri sana.
Rafiki yangu, naomba kwenda haja kubwa.
Niambie. Twende kuonyeshe basi.
Koki, na hizi rumu zenye ulisema ni za wapangaji zipata watu ama bado?
Niambie. Nilipata watu wote.
Wa,
Watu wenye walitoka kutoka kule kwa Mchina wakuja kurenti wote hapa. Kwa hiyo njoo nikuonyeshe hizo rumu, na kuna zingine hazina watu, si zote, na kuna moja utakaa hapo kusimamia, maana mimi si kitambo nitaondoka.
basi sawa, twende.
Na hii hapa nyingine ndio hii hiyo, na hii hapa, na hii nyingine. Hii sasa ndio utakuwa unaishi wewe. Hii ndio utakuwa unaishi wewe. Hapa utakuwa unajipumzisha hapa, kwa sababu si zote zinapata vitanda. Kwa hiyo utakuwa unajipumzisha hapa, alafu na mambo mengine yataendelea.
Basi sawa, hakuna shida kabisa.
Nyingine ndio hii, na nyingine si unasikia mpaka kuna ngoma, kuna watu
Nasikia. Sawa.
na huku na hii na hii, hapo nyingine ndio hii. Hapa kuna watu pia hapa. Wewe usijali kabisa, watu watakuwa msikiliza. Sasa rafiki yangu, mimi karibuni nitaondoka. Kwa hiyo chia kiasi cha milioni 5 kwa majukumu ya nyumba. Alafu kuna 300,000 nitakutumia wewe mwenyewe, hizo itakuwa ni matumizi yako binafsi.
Asante sana.
Karibu. Joshua,
Na baba.
haraka hapa. Hapa. Sasa Joshua mwanangu, mamako alikuwa ni aje leo, lakini hataweza kufika leo sababu kwao kumetokea sherehe fulani na anamalizia shughuli, atakuja mwezi ujao. Ni sawa? Mimi naondoka, ninaenda nitamaliza kama mwaka mzima. Unamuona mwenye uko hapo pembeni, huyo ndo atakaa hapa pamoja na wewe, sawa?
Sawa.
Muishi naye vizuri, hana shida kabisa, na uzingatie elimu mwanangu, maana ujue elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa muda umeenda, kwa hivyo rafiki yangu, wewe utalala hapa na kesho ufanye kazi kama nilivyokuelekeza. Ni sawa?
Sawa kabisa, hakuna shida.
Asubuhi.
Salama.
Sasa mimi ndo sasa naenda.
Oh.
Kwa hivyo mimi naondoka na baki salama.
Okay, sawa sawa.
Wewe Joshua, ile bagi yangu. Baki salama. Sawa rafiki, baki salama.
Nawe pia. We, babako amekuachia pesa?
Pesa.
Ndio, pesa.
Ameniachia, kwani kuna shida gani?
Pesa ngapi?
Wewe.
Hapa kuna sima hapa. Hey.
Mambo vipi guys? Kwa majina naitwa Steve. Mimi ni mwigizaji wa filamu za Kiswahili kama mnavyoona. Sasa tuko location, tumemaliza series yetu mpya ya Kijiji cha Kaza Moyo. I hope mmependa. Kwa hiyo comment pia mshare, alafu msisahau kusubscribe channel yangu Vitengeni TV. We love you guys. Mingato mingato.
Kijiji cha.